Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ama ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talaba baadhi al-ikhwan, ametaka baadhi ya ndugu an ukhbirahum ala silsilati talabi al-ilmi wa nasabi wa makana sukuni. Wamenitaka baadhi ya ndugu jamaa wa Kiislamu niweze kueleza kidogo silsila ya elimu yangu na maisha yangu kwa ujumla. Kiufupi tu kabisa, jina langu naitwa Saidi Hussein Badosha. Ni Saidi Hussein Badosha ambaye ni mzaliwa wa Shinyanga vijijini katika wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, nchi ya Tanzania. Ndio mzaliwa kule nilikosomea shule kuanzia nursery school mpaka primary school, nikawa nimeishia darasa la saba. Elimu yangu kwa upande wa kizungu nimeishia darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba, nilipendelea sana nisiendelee na kitu chochote zaidi ya elimu ya dini. Nafsi yangu ilinisuta kwamba siwezi kufanya chochote katika dunia hii mpaka nijifundishe sharia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka baba yangu alinitafutia kazi, alikuwa ni mtumishi wa Jineli, alikuwa senior jinfita katika Jineli ya Muhunzi. Akanitafutia kazi ili nianze maisha, lakini mimi nilitafuta pesa ya kujikimu, kujiandaa kwenda kutafuta elimu ya dini. Basi siku zilipokuwa zikisonga mbele, ndiyo ile hamu ilikuwa inakuwa kubwa, mpaka nilikuwa napata huzuni. Hasa hasa nilikuwa nikipenda kusikiliza siku ya Ijumaa vipindi vya madrasa Radio Tanzania Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa baada ya alasiri, mara kwa mara redio hiyo ilikuwa ikirusha vipindi vya watoto madrasa, wanasoma Qur'ani, wanasoma hadithi za Mtume. Basi nilikuwa napenda sana kusikiliza vipindi hivyo, vilikuwa vinanivunja vunja, napata hamu kubwa sana nikiwa kijijini Muhunze Kishapu. Basi huzuni yangu ilikuwa kubwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akanihurumia, ikanijia fikra tu nifunge safari nitoke kijijini nielekee mjini Shinyanga. Ilikuwa ni mwaka wa 1991. Nikafunga safari baada ya kupata mchango kwa Waislamu pale Shinyanga Muze. Ilikuwa nilichangiwa, nakumbuka ilikuwa shilingi 600. Shilingi 600 ndio ilichangiwa na Waislamu kwa ajili ya kutoka kijijini kwangu kuelekea mjini Shinyanga kwa ajili ya kutafuta elimu. Bahati nzuri nilipata Sheikh Isa bin Shaban Simba, alikuwa ni shekhe wa mkoa kipindi hicho, mkoa wa Shinyanga. Basi safari yangu nilipofika, kwa bahati mbaya au nzuri, sikumkuta kipindi hicho Sheikh Isa. Nikaulizia, nikaambiwa Sheikh amesafiri, atarudi lini haijulikani. Ikabidi nirudi Kishapu kuendelea kusubiri. Kwanza Waislamu walinipokea, kabla ya kurudi Kishapu walinipokea, nikawa naishi kwa baadhi ya ndugu zangu hapa Shinyanga nikisubiria Sheikh atakaporudi, lakini Sheikh alichelewa, nikaamua kurudi zangu kijijini kumsubiria nyumbani kijijini. Nikakadiria siku, kisha nikaja tena narudi, nafika Shinyanga naambiwa Sheikh hajafika. Nikarudi tena Kishapu, alafu tena nikarudi, nikaamua nirudi tena kwa mara tatu Shinyanga kwa ajili ya kumtafuta Sheikh Isa. Lakini hiyo mara ya tatu niliweka azma ndani ya moyo wangu kwamba hivi nakwenda Shinyanga, nikimkosa siji tena kusoma. Lakini Allah alikuwa akalipanga hili jambo. Siku hiyo mara ya tatu nakuja, ndipo nilipomkuta Sheikh Isa bin Shaban Shinyanga Majengo mwaka 91, ndipo aliponipokea na akanifanya mimi ni mwanaye. Niliishi pale nyumbani kwake kama mtoto wake na ni kama mwanafunzi. Ndipo hapo hapo nilipoanza kuchukua elimu yangu ya sharia kwa Sheikh Isa bin Shaban na hadithi. Katika kipindi nimetoka kijijini nilikuwa nimeshasoma Qur'ani vizuri, ila masomo niliyoendelea nayo kwa Sheikh Isa bin Shaban ilikuwa ni sharia, vitabu vya sharia pamoja na hadithi. Nilichukua takriban karibia miaka miwili na kitu au miaka mitatu takriban mpaka mwaka 1992 mwezi wa 10 Nilipata ilhamu ya kuondoka mji wa Shinyanga kuelekea Pwani, Tanga. Niliondoka katika mji wa Shinyanga kwa mawafikiano na Sheikh wangu Sheikh Isa bin Shaban, nikaelekea Tanga. Katika kipindi hicho nilikuwa bado kijana wa takriban miaka 19 20. Nimefika Tanga kule, basi nilimpata Sheikh Muhammad Ayub marhum, nikamweleza historia yangu nilikotoka na hivi nilivyofika. Sheikh Muhammad Ayub alinipa utaratibu wa TAMTA kwamba hapa TAMTA sisi twasomesha bure, ila kila mwanafunzi anajitegemea chakula, kulala, watoto vijana wote wanalala hapa madrasani. Akaniambia mpaka eneo lote hili liko wazi hapa chini, watu walala mpaka hapa chini. Lakini nilipofika pale Tanga, kabla ya kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Famao, mzee wa Kigunya, ndio alinipokea pale msikiti wa barabara 4 Tanga. Kisha akanipa utaratibu wa kule TAMTA kabla sijafika kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Akaniambia kule TAMTA wana utaratibu, wanafunzi wanajitegemea chakula, lakini wanalala pale pale na kusomeshwa bure. Sasa basi nipe kazi hiyo mimi nikashauriane na mke wangu, akikubali mimi nitamchukua na nitakuchukua wewe uwe kijana wangu, alafu tutakuwa nakwenda kusoma tu pale TAMTA, unarudi nyumbani, nitakulea kama mwanangu. Kisha yule imamu Mzee Famau barabara 4, msikiti wa barabara 4, akanitafutia mahala kwa muumini, akanipachika pale kama takriban siku tatu, akishauriana na familia yake. Jibu lilikuja, familia imekubali kunipokea mimi. Kwa hiyo nikawa naishi kwa imamu barabara 4 Mzee Famau Kombo. Baada ya hapo ndio nikaenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, akanipa taratibu za TAMTA, wanafunzi wote hapa wanajitegemea chakula, ila kulala na masomo ni bure. Nikamweleza shekhe, mimi shekhe nimeshapata mfadhili wa kuweza kunistiri sehemu ya kula na kulala. Shekhe akaniambia kama wewe tayari umeshapata mfadhili wa kukuhifadhi kwenye sehemu ya kula na kulala, kwa hiyo unakaribishwa kuanzia sasa, masomo ni bure. Pale pale akawa akamuita Sheikh Muhammad Eid ambaye kwa sasa yuko Dar es Salaam. Sheikh Muhammad Ayub akanikabidhi mimi kwa Sheikh Muhammad Eid. Sheikh Muhammad Eid akanichukua akanipeleka mpaka darasa la thanawia moja kwa moja kule, nikakabidhiwa na wanafunzi walikuwa katika masomo ya thanawia. Basi ndipo nilipoanza masomo yangu, ilikuwa mwaka 1993 mwishoni, ilikuwa imeshafika mwezi wa 12. Yaani tuseme nimeanza masomo, nimetoka Shinyanga mwezi wa 11, nikaanza masomo mwezi wa 12 mwaka 1993 sasa ilikuwa kama nitakuwa sijasahau vizuri, lakini mradi ni miaka hiyo hiyo ya 92 mwishoni kwenda 93. Kwa hiyo walilahi alhamdu, nilifanya juhudi kubwa sana kwa machungu niliyokuwa nayo huko kijijini. Machungu niliyokuwa nayo kule kijijini yalinitia uchungu. Nilisoma kwa bidii kubwa, nilikuwa mimi silali usiku kucha nasoma, sikuwa na furaha yoyote kujishiriki katika magrupu, magenge ya mipira, kahawa. Muda wangu wote ilikuwa ni kupokea elimu na kutwalii usiku kucha, mchana kutwa. Na nilisoma kwa machungu hivyo kwa kuhisi kwamba yawezekana hii neema niliyopata mimi ya kufika katika kituo hiki cha TAMTA, huenda neema hii katika ndani ya siku chache na sijaipata elimu. Kwa hiyo nilihisi kwamba huenda mimi hii neema ikanikatikia kabla sijafika katika malengo. Kwa hiyo basi, kwa huu muda huu nifanye kazi ya ziada, na walilahi alhamdu, nifanye kazi ya ziada. Nikafanya kazi mbili ya kupambana na masomo ya thanawia darasa lililopelekwa, na wakati huo Sheikh ananiambia lazima nifuate silsila ya vitabu vya chini. Basi nikaenda mbio kutafuta walimu wanifikishe, wanisomeshe vitabu vya chini, alafu naingia darasani kufuata barnamaji ya darasani masomo ya thanawia. Kwa hiyo katika jumla walimu wangu waliosomesha ni mashekhe wengi. Mwalimu wa darasa alikuwa ni Muhammad Idi ambaye ni shekhe sasa Dar es Salaam. Vile vile mwalimu wa darasa alikuwa ni Mwalimu Ali, sasa ni naibu mudiri pale Shamsul Maarif Islamia. Vile vile nilikuwa nikipokea darasa nyingi, darasa la tafsiri nilipokea kwa Sheikh Muhammad Ayubu katika miezi ya Ramadhani, alikuwa akifundisha tafsiri za Qur'ani Jalalaini msikitini, tulihudhuria kupokea tafsiri. Vile vile tulipokea tafsiri kwa Sheikh ndugu yake Sheikh Muhammad Ayub ambaye ni Ahmad Ayub, samahani, Ni Abdallah Ayubu. Sheikh Abdallah Ayubu naye vile vile alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, alikuwa ni ndugu yake Sheikh Muhammad Ayubu. Vile vile nilipokea tafsiri ya Qur'ani kwake katika darasa lake alikuwa akisomesha baada ya swala subuhi. Nikapokea vile vile fiqhi kwa Sheikh Muhammad Bakari na kwa walimu wa darasani kama kina Muhammad Idi na kina Mwalimu Ali. Kwa hiyo nikapokea vile vile sira kwa Sheikh Yusuf Asubuki ambaye kwa sasa ni mudiri wa madrasa kubwa kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nilichukua takriban maisha yangu pale Tanga, nilichukua miaka 7 tangu 1993 mpaka mwaka 2000 ndipo nilipokuwa nimeshapata masomo yangu ya thanawia na kuteuliwa kuwa mwalimu chipukizi pale Tamta. Baada ya hapo kidogo niliumba kimaisha na nilikuwa tayari nimeshapata kiwango kizuri cha kuweza kunisaidia, lakini nilipendelea sana kusoma ilmu al-miqati ambayo ilianzishwa pale Tamta kwa muda mfupi, lakini aliyeanzisha ni Sheikh Muhammad Bakari, na hata kuna baadhi ya walimu wenzetu walitupinga, wale walimu walikuwa wametutangulia wakatufanyia kutupinga tusome ilmu al-miqati. Mimi nafsi yangu nilifuata Sheikh Muhammad Bakari, alikuwa rafiki yangu, kipenzi changu. Nikamuuliza Sheikh, hii elimu al-miqati ni ya watu maalum au ni ya watu wote? Sheikh akaniambia ni watu wote. Tukaingia tukasoma elimu al-miqati pamoja na wale waliotutangulia, kwa sababu ni elimu ndio ilianzishwa mwaka huu kwa wale ambao walikuwa wamesoma huko nyuma hawakuwahi kupata elimu al-miqati. Lakini darasa ile haikuendelea na pakawa kumetokea mchafuko pale Tamta. Basi ndipo nilipoweka azima ya kuaga na kuondoka kuelekea Dar es Salaam. Sikuwa na mwelekeo tena wa kimaisha. Baada ya muda nikarudi Tanga, nikakuta Tanga bado kuna vurugu kubwa. Nikaelekea Mombasa kwenda kusomesha. Nilihitajiwa kule, nilikuwa nikisomesha madrasa ilikuwa inaitwa Thamaratul Janna, eneo la Sargoi Kipande, Mwembe Tayari pale. Nikasomesha pale, lakini hamu yangu nilipendelea zaidi kusoma. Wakati niko madrasani pale, alinijia kijana mmoja kutoka Madrasatul Ghanna Mambrui kuliko Sheikh Muhammad Said al-Bidh. Akajitambulisha, nikamuuliza una ilmu al-miqati? Akaniambia ndio ninayo. Akamwambia basi naomba nifundishe. Yule kijana akanifundisha ilmu al-miqati pale madrasani kwangu, hesabu za tului shamsi, ghurubu shamsi na awqati salati al-khamsa. Akanifundisha hesabu vizuri pale mpaka akakiri elimu yake nimeimaliza. Alikuwa na roho nzuri, akaniambia umemaliza elimu yangu, sasa mimi nakutuma uende Al-Ghana kule madrasa Al-Ghana kwa Sheikh Muhammad Said al-Bidh ukachukue ilmu al-miqati. Ndipo nilipoacha kusomesha pale nikaelekea kwa Mburui kule, pia vile vile kuna jamaa zangu kina Abdurrahim ambaye ana madrasa tatu, ana madrasa Banati, ana madrasa kubwa ya vijana. Kwa hiyo niliishi nyumbani kwake kama mtoto nikiwa nikisoma ilmu al-miqati. Basi nikaichukua ilmu al-miqati kwa Sheikh Fadhili pale ambaye alikuwa ni naibu mudiri, alikuwa ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muhammad Said al-Bidh, kwa sababu shekhe ilikuwa sio rahisi kumpata mwenyewe, alikuwa na wanafunzi wake wakubwa ambao walikuwa wanawaachia madarasa pale kusomesha. Kwa yule bwana nikamuonyesha kwanza historia yangu ya nilivyosoma ilmu al-miqati, akakagua ile daftari yangu, alikuta sehemu kubwa ilikuwa imewekewa vema, kwamba nimefanya hesabu vema. Akastaajabu ule mwalimu kwamba nitakufundisha nini wakati elimu yote tayari unayo. Akamwambia hapana, mimi sina elimu. Basi kwa kweli sikupata kitu kikubwa zaidi kwa ule bwana. Nikatoka hapo nikaja zangu Malindi kwa Sheikh Muhammad Dumila katika wazee wa zamani. Lakini kabla ya hapo kule Mamburui nilipata kijana mmoja Kikomoro. Baada ya kupata taarifa kuna Mtanzania amekuja kusoma ilmu mikati huku Kenya, alinihurumia akanipa chombo kimoja kinaitwa Rubul Mujayab. Hiki chombo ni cha kupima digrii za jua na kujua saatul ghurubia, saa ya kisheria ambayo kikawaida katika misikiti hii inatakiwa iwe na saa aina mbili, iwe na saa ghurubia na saa ya zoni. Lakini kichekesho ni kwamba misikiti mingi yetu huku ina saa ya zoni ambayo sheria haitambui saa hii. Kwa hiyo ile kipimo rubul mujayab kile kinakusaidia kujua mambo mengi. Moja katika mambo hayo ni kujua digrii za jua, jua sasa liko digrii ngapi Ukijua digrii za jua pia mtu anaweza ukapiga hesabu ukajua sasa hivi kwa saa ya ghurubia ni saa ngapi. Kile kipimo alinipa yule kijana wa Kikomoro. Nikatoka hapo Mamburui nikaja zangu Malindi kwa Sheikh Muhammad Dumila. Yule bwana alinifundisha sana, akanifundisha ilmu miqati kwa uzuri zaidi, alafu akanipa na baadhi ya vitabu, kisha akasema elimu yangu vile vile mimi imeishia hapa. Nikarudi zangu Mamburui kumwaga ndugu yangu kipenzi changu Ustadh Abdurrahim. Ustadhi akaniziwilia akaniambia, hapana, usirudi huko bara, bakia Mamburui hapa, kwa sababu ushapata elimu nzuri wewe kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Tutakupa kazi ya kusomesha kwa madarasa nyingi sisi hapa, tutakaa na kamati yetu tukuajiri. Kipindi hicho sijui nilipatwa nini, Mungu ndo anajua. Nilipatwa kitu cha kunishawishi, lazima urudi Shinyanga, lazima utake usitake urudi Shinyanga. Basi kitu hicho kilinisumbua sana, ikilala kinanijia rudi Shinyanga, nikifanya hivi rudi Shinyanga. Sasa Shinyanga ilikuwa sina mpango mimi wa kurudi. Nikamwaga ndugu yangu Ustadh Abdurrahim, bana, mimi nataka nirudi zangu Shinyanga. Akanambia sawa, japo umekataa ombi langu la kubaki Mamburui, lakini wewe nenda, ila siku mambo yakivuruguka na kuomba tafadhali rudi hapa. Kaambia haya, kubali ili yaishe. Nikaanza safari za kurudi Tanzania. Nimefika Dar es Salaam, nikakutana na ndugu yangu Masudi ya Biola, mkazi wa Shinyanga. Akafurahi, akasema, ndugu yangu, nafurahi umeshamaliza masomo yako, umetoka madarasani, sasa tufanye kazi ya kutangaza Uislamu. Mimi kitu cha kwanza mwezi wa Ramadhani nakupangia ukafanye dawa maeneo ya Iringa na Mbeya kule, gharama zote zitakuwa juu yangu mimi, kwa sababu kile kitu cha rudi Shinyanga kilikuwa tayari kimeshanitawala. Yule bwana alitoa gharama zote za kuoa, safari za kwenda kufanya dawa, nikirudi nioe, gharama zote juu yake. Nimwambia gharama zako zote baki nazo, mimi nakwenda zangu Shinyanga. Nikapanda treni na mizigo yangu nikafika Shinyanga. Basi tulipofika Shinyanga tulikubaliana na baadhi ya walimu tufungue darasa kwa lengo la kutwalii, kwa sababu elimu inapanda kwa kutwalii. Tukakubaliana, darasa likaanza. Basi kuchukua muda, sababu zikawa nyingi, maisha na kadha, darasa likawa limekufa. Lakini lengo langu kubwa ilikuwa kwamba tukutane ili tuchemshane mabongo. Elimu zinapokuwa zasemwa zafundishana, basi zinakuwa zinajiriniu. Basi naweza kusema kwamba mpaka sasa niliamua kurudi Shinyanga, lakini malengo yangu makubwa ilikuwa zaidi ni kutangaza dini kwa maeneo ambayo dini imesahaulika kabisa, mikoa hii ya Shinyanga iliyotawaliwa na kabila la Wasukuma ambao hawakubali dini. Ndio mpaka sasa naishi Shinyanga, na shughuli zangu kubwa zaidi najihusisha na kuchapa vitabu vya dini ya Kiislamu kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alinitunuku fani ya udaktari katika Uislamu. Kwa hiyo kuna mada nazizungumza zinazohusiana zaidi na tiba, mwili wa mwanadamu, magonjwa na tiba zake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni historia yangu kwa ufupi kabisa. Naomba nikome hapa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda tu kwa ufupi, kuna yeyote anaweza kuhitaji labda contact zangu zaidi, nakuwa niko Burundi, lakini na namba za simu ambazo nazozitumia mara kwa mara za Kitanzania. Tunaweza akachukua contact kwa ajili ya mawasiliano, kutaka kuuliza chochote katika darasa za tauhidi au masala ya afya. Natumia mitandao miwili ya Airtel pamoja na Vodacom. Tukianza kwa upande wa Airtel na 0784 380 701. Hii kwa upande wa Airtel. Kwa upande wa Vodacom ina 0753 66 13 13. Lakini vile vile inapatikana katika mtandao wa kijamii WhatsApp kwa namba hiyo ya kwanza ya Airtel ambayo ni 0784 380 701. Bila shaka kwa hapa itakuwa nimeeleweka vizuri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.